Ndugu waandishi habari, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tunaendelea kujipanga kuhakikisha kama tunazuia uhalifu na kukamata wahalifu. Ni wahalifu tu kwamba wako watu ambao haitakii nchi mema, wanahamasisha maandamano kufanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, kwamba hakuna uhuru, kuna udikteta, mambo ambayo ni mambo ya hovyo ambayo watu wameshiba, hawajui nchi imetoka wapi. Waasisi wa nchi hii wameiweka katika nchi hii katika hali hii mpaka hapa tulipo, lakini kuna watu ambao hawaelewi nchi ilikotoka, na kwa sababu hawaelewi nchi ilikotoka wameamua kufanya yale ambayo kwao wanafikiri ni sahihi, lakini si sahihi. Hao ni kama mtu aliyeshiba amevimbiwa, na mtu akishiba akivimbiwa anahamisha choo nje anakileta ndani. Kwa tunataka tushughulike nao. Tulisema Dodoma ukiingia hutoki. Ukiingia Dodoma hutoki. Ukifanya jambo lolote linalohusu unachochea jambo lolote dhidi ya serikali hutoki hapa. Leo nimewaita waandishi wa habari, tunao watu wawili ambao tumewakamata kufuatia maandamano yaliyohamasishwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumemkamata mtu mmoja anaitwa Amandus Manchali, huyu ni miaka 31, ni mtumishi na ni dereva wa bima ya afya, yuko anaishi Kigamboni, Dar es Salaam. Lakini pia tumemkamata mtu mwingine anaitwa Yuda Mpata, miaka 29, mkulima na mkazi wa Bahi. Watu hawa wamekuwa wakihamasisha kwenye mitandao ya wananchi kufanya maandamano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu. Sisi tulishasema hapa hakuna majaribio, serikali haiwezi kuijaribu, na tunatoa maonyo kwamba serikali kujaribu. Leo tunaanza kuwaonyesha mifano mbele yenu kwamba jambo hili tunalichukua kwa uzito wa juu. Tunatumia uzito wa hali ya juu kuhakikisha kwamba wanaojaribu wanachukuliwa hatua za kisheria zinazostahili. Leo tunao watu hawa. Njoo hapa. Huyu ndio Bwana Amandus. Huyu Amandus, huyu ni mtumishi wa NHIF, lakini pia ni dereva. Amekuja hapa akitokea Dar es Salaam, amemleta mkubwa wake, bosi wake kwenye mkutano, tumemnasia hapa. Tumemnasia hapa, ni mmoja katika vijana ambao walikuwa wanarusha kwenye mtandao kuhamasisha maandamano. Huyu wa pili anaitwa Bwana Mputa, Yuda Mpata. Huyu naye ni mmoja katika watu walio wanakaa wilaya ya Bahi. Naye ni katika watu waliokuwa wanahamasisha maandamano kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini ulikuwa unahamasisha?
Nisamehe, nisamehe
Tukusamehe nini?
kwa kuhamasisha maandamano.
Wewe ulikuwa unafahamu ulichokuwa unafanya?
Hapana.
Kwa nini uliandika?
Nisamehe tu, nimekosea.
Umekosea.
Ndio.
Kwa tarehe 26 unataka kwenda kwenye maandamano?
Hapana.
Utakuwa wapi?
Nitakuwa nyumbani.
Umefanya nini? Kwa nini wewe nyumbani? Si utakuwa kwenye barabara unaandamana?
Hapana.
Utakuwa unafanya nini nyumbani?
Nitakuwa nimekaa.
Utakuwa umekaa.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unawaambia wenzako waandamane, wewe utakuwa umelala. Tunataka majibu yako. Utakuwa umeandamana au utakuwa umelala?
Nitakuwa nimelala.
Utakuwa umelala.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unawaambia wenzako waandamane?
Nilikosea.
Ulikosea.
Ndio.
Kwa hiyo utarudia.
Hapana.
Unafanya kazi gani kule Bahi?
Ni mkulima.
Mkulima.
Ndio.
Mnalima nini?
Mpunga.
Mpunga.
Ndio.
Mmesikia haya? Haya ndio naona watu wanajaza wengine ujinga. Yeye anasema atakuwa amelala, hata andamana, anaomba samehewe, lakini anawajaza wenzake ujinga kwamba waandamane, wakati yeye anasema atakuwa amelala wala hata kwenda. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania waache kufuata matendo ya hovyo. Unachochewa wewe, unaingia barabarani, mwenzako amelala, unavunjika mguu, utarudi kilema. Tumeelewana ndugu yangu?
Tumeelewana wewe?
Ndio.
Utakuwa umelala sio?
Ndio.
Haya. Njoo hapa. Wewe na wewe utakuwa barabarani?
Hapana, mimi sitakuwa barabarani.
Utakuwa barabarani.
Ndio.
Sasa kwa nini uliandika?
Mimi nilikuwa na share kama kushare ni vitu vingi, ila sikuwa nawaza kwamba itanikuta kitu cha namna hiyo.
Ulikuwa unashare vitu vingi lakini hukuna waza kama kitu cha namna kitakukuta.
Ndio.
Kwa hiyo unajuta.
Najuta na nakiri kuikosea nchi,
Na unakiri kuikosea nchi. Haya. Anajuta, anakiri kuikosea nchi. Kwa hiyo tarehe 26 wewe maandamano huingii.
wala sikuwa na mpango.
Hukuwa na mpango. Ili ulikuwa unawaambia wenzako waingie kwenye mpango huo. Asante. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, umeona hayo. Huo ndio wito wangu. Jeshi la polisi liko kazini na hatuna huruma na mtu yeyote anayefanya uzembe wala mchezo. Tunayo mashamba ya kutosha, anayetaka kufanya hayo atakwenda gerezani, atakwenda kulima mashamba ya kutosha. Lakini nitoe wito wengine kwa waandishi wa habari, tuna mvua zinazoendelea mkoa wa Dodoma. Tutoe tahadhari kwa wananchi kuwa makini. Zimeanza kuleta maafa. Tumeshapoteza vijana watu watatu kule maeneo ya Chemba. Tumepoteza mtu mmoja Mr. James miaka 25 na mtu mwingine anaitwa Epu James naye miaka 2 na mtu mwingine anaitwa Mburu James, wote wakazi wa Gwandi, wote wamepoteza maisha kutufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wananchi wawe makini, wasivuke kwenye mito ambayo ina maji ya kutosha, lakini pia wachukue tahadhari, hasa nyumba zile ambazo zinaonekana ni dhaifu, sije zikadondoka zikaleta maafa kwa wananchi wetu.